Mwanaume, ngoja nikwambie kitu kimoja. Kama wewe huwa unafikiri ukishaoa mwanamke mwenye tabia nzuri na mwanamke aliyekomaa kiakili utakuwa umemaliza, naomba nikwambie hapana. Wanaume wengi sana huwa wanafikiri nikishabahatika kupata mwanamke mwenye tabia nzuri na mwanamke anayeonyesha ukomavu mkubwa wa kiakili, sasa natakiwa kurelax kwa sababu tayari nimebahatika. Naomba nikwambie sisi wanawake hatuko hivyo. Yaani sisi wanawake tunaweza tukakaa hapa tukakataa, lakini mimi nakwambia uhalisia wetu sisi kama wanawake kila siku huwa tunahitaji kuongezwa akili. Nakwambia ukweli, kuna wanaume walikuja kugundua hili wakiwa wamechelewa sana na wana ushuhuda hapa. Yaani yeye aliona kabisa nimeoa mke wangu ana tabia nzuri, ana heshima, ni mnyenyekevu, ni mtiifu, amekomaa kiakili, yani kiasi kwamba mume alipokaa pembeni akasema mimi mke wangu amevuka kwa kweli. Yaani nikimwangalia mke wangu na wanawake wengine, mke wangu amevuka pakubwa. Lakini kuna siku mke wake alikuja kufanya kitu kikubwa cha kumdisappoint. Yaani alikuja kumuonyesha upande ambao mume alifikiri mke wake ameshavuka. Waulizeni wanaume waliooa wengine wananielewa. Yaani kuna mtu alishaoa mwanamke ambaye aliona mimi huyu sasa hivi amevuka, lakini alikuja kumdisappoint. Mume alikuwa anamhesabia huyu amefika 90%, mke alirudi kwa 50% nyuma. Yaani kuna vitu ambavyo mwanaume hakutegemea kama mke wake yuko kwenye level zile. Unajua nyinyi wanaume mnapooa, unakaa chini unamwangalia mke wako, unaanza kumkadiria level aliyopo kulingana na akili yake, heshima na jinsi anavyojitambua. Sasa sisi wanawake wakati mwingine huwa tunaonyesha vizuri kabisa kwamba mimi niko level nyingine. Yaani wewe ukiniona unaweza ukaniweka level fulani kwamba huwezi kunilinganisha na wanawake wengine kulingana na level yangu ya uelewa nilionayo. Lakini cha ajabu na cha kushangaza, mimi ambaye umeniweka kwenye level za juu, ninaweza nikakufanyia kitu cha kukudisappoint mpaka ukashangaa. Yaani nikaporomoka kutoka 90% nikabaki na 40. 50 zote nimezipukutisha. Sisi wanawake ndivyo tulivyo. Huwezi kuamini, lakini mimi nakwambia mwanaume, ukishamuoa mke wako, hata kama anajitambua vipi, hakikisha unaendelea kumuongezea maarifa kila siku. Yaani sisi wanawake ni kama shamba ambalo kila siku lazima uendelee kupanda mbegu mpya na uendelee kuitreat ile mbegu vizuri ili iendelee kukua. Sisi wanawake kupoteza tulicho nacho ni kwa muda mfupi sana. Sisi ndivyo tulivyo. Yaani mimi ule ufahamu wangu, uelewa wangu, akili nilizo nazo, ninaweza kuja kuzivuruga kwa kitu kidogo tu ambacho nimekisikia. Nakwambia tu kweli. Kwa mfano hata mimi pia nilishawahi kupita kwenye maisha ya wanawake wengine. Wanawake wa kawaida ambao huwa mnawaona wanakuja kwenye komenti, wanabishia, wanafanya nini. Nilishawahi kuwa kwenye level kama hizo. Lakini mume wangu alikuwa ni mtu ambaye ananielimisha sana. Mimi nina ushuhuda na ndio maana nasema wanaume, kaeni na wake zenu kila siku muwaongezee maarifa. Mimi naamini bila mume wangu kuwa mtu wa kuniambia ambia, kunielekeza mke wangu maisha yako hivi, mke wangu maisha yako hivi, pengine hata leo nisingekuwa hapa. Pengine nisingejua kama na mimi nina kitu fulani ndani yangu. Mume wangu alikuwa ni mtu mmojawapo wa kutuliza akili yangu, nikatulia na nikaelewa maisha ni kitu gani, ndoa ni kitu gani. Kwa mimi nakwambia usije ukajisahau, kwa sababu mimi mwenyewe naweza nikakwambia ukweli. Kipindi naolewa nilikuwa ni mtu ninayemsikiliza mume wangu sana sana sana, zaidi ya sana. Yaani mume wangu aliona kabisa amebahatika. Lakini kuna kipindi tena mume wangu nilimdisappoint. Nawaambia ukweli, nilimdisappoint kwa sababu gani? Kwanza nilianza kuwa na makundi ya marafiki. Marafiki, mume wangu akawa anasema, wewe mbona ulikuwa una marafiki? Imekuwaje sasa hivi una marafiki? Achana na marafiki. Nilikuwa sisikii. Na kiukweli niseme tu ukweli, maisha ya kuwa na makundi kwa wewe mwanamke uliyeolewa ni maisha magumu sana, magumu mno. Mimi nilikuja kuelewa baada ya kujitoa kwenye makundi. Lakini kipindi mume wangu anaongea, nilikuwa kama nyinyi wanawake wengine, nikiwa nafikiria huyu mwanaume ananidhibiti mno. Kwa hiyo nisikae na marafiki, kwa hiyo nisiwe na mtu wa kuongea naye. Wakati mwingine hadi nilikuwa namlaumu, kwa hiyo unataka mimi nikage peke yangu peke yangu kama mchawi, kwa hiyo wewe hutaki mimi niwe naongea na watu. Lakini mume wangu aliniambia tu, wewe utachagua maisha unayoyataka wewe mwenyewe. Aidha uchague ndoa yako au uchague marafiki. Utaamua wewe mwenyewe. Nilishuhudia kwenye lile kundi ambalo nilikuwa natembea nalo, mmoja aliachwa na mume wake kwa sababu ya vitu vilivyokuwepo kwenye lile kundi. Pia na yale maneno ya umbea umbea kule kusutana, unapigiwa simu huko na mume wako, fulani alisema, kilienda kikarudi, alisema akasema. Vikanifanya mimi mwenyewe nione hapana, kuwa na marafiki ni utumwa.
Ni afadhali nikae mwenyewe. Na pia nilikuja kufanyiwa jambo kubwa sana na marafiki. Mimi ni mtu ambaye nimeshawahi kuexperience maumivu makubwa sana kutoka kwa marafiki. Lakini naweza nikakwambia sio kwamba mume wangu alikuwa aniambii. Ni mimi tu na uelewa wangu ulikuwa unanisumbua. Lakini mimi ni mmoja wapo ambaye nimebahatika kupata mwanaume anayenielimisha sana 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 zaidi ya sana. Kwa hiyo ndio maana nawaambia ukweli wanaume. Yaani wewe ukioa mwanamke ambaye ana ukomavu mkubwa wa kiakili, mwanamke anayejiheshimu, usije ukafikiri umemaliza. Sisi wanawake hatutabirikagi, yani hatutabirikagi. Leo naweza nikalala hivi, kesho nikaamka nawaza vitu vingine. Kwa hiyo mimi nakwambia tu ukweli, wewe mwanaume kuwa rafiki sana wa mke wako. Lakini naomba niwaambie tu ukweli. Wanaume wengi sana ambao huwa wanawawini wanawake wakawasikiliza ni wanaume ambao wana principle, wanaume wanaojiheshimu wao binafsi, wanaume ambao hawaumizi hisia za wake zao. Hilo ndio siwezi nikakuficha. Mimi nimetokea kumsikiliza sana mume wangu, kumheshimu sana mume wangu, kwa sababu mume wangu ni mtu ambaye ananiheshimu sana na anaheshimu sana hisia zangu. Ni mtu mwenye utu naweza kusema, na naweza nikasema pia ni mwanaume anayejitambua kwa kiwango kikubwa sana. Na hii imesababisha hata yeye akikaa na mimi akanielekeza jambo, ninalichukua kwa ukubwa, kwa sababu unajua hawezi kuwa ananidanganya. Ni ngumu sana kwako wewe mwanaume kukaa na mke wako ukiwa unamuelimisha kwamba mke wangu maisha yanaenda hivi, hayaendi hivi, usifanye hiki, fanya hiki, halafu wewe mwenyewe ukawa sio mwaminifu. Ni ngumu sana kumfanya mwanamke aamini kwamba hayo unayoyaongea ndiyo anayotakiwa kuyaishi. Nakwambia ukweli kabisa. Unatakiwa kuwa mwanaume ambaye unajiweka smart kwa mke wako. Na mimi naomba niwaambie tu ukweli wanaume, jitahidini sana kujenga uaminifu kwa wake zenu kiasi kwamba kila mnaloliongea na kwa wake zenu wawe wanalichukulia serious. Ukiwa ni mtu ambaye unaumiza umiza hisia za mke wako, mke wako anaweza siwe anakuchukulia serious hata unapomuelimisha kwenye kitu fulani, kwa sababu anaona ni kama vile unaongea tu kwa kujifaidisha wewe. Nikae bila marafiki ili nife na hivi vitu moyoni mwangu. Nikae bila marafiki ili nishindwe kusema mambo anayonifanyia. Yaani unajikuta wewe unatengeneza mke wako kutokukusikiliza. Lakini mimi nakwambia ukweli, mwanaume wewe ni kiongozi. Lazima ujue unapooa unatakiwa kuwa kiongozi kwenye familia yako, pia kwa mke wako. Mfundishe mke wako katika hekima, katika wewe kujiweka kama mwanaume mwenye hekima. Mwanaume unayejitambua, wewe ndio unayemuonyesha njia wakati mwingine mke wako kwa wewe kukaa stable kwenye nafasi yako kama mwanaume. Kwa mimi nakwambia unaweza ukaoa mwanamke anayejitambua, mwanamke anayejielewa na bado akaja kubadilika kwa sababu ya kukosa uongozi ulio bora kutoka kwako. Wakati mwingine wewe mwanaume unaweza kuwa shida ya kumrudisha nyuma mke wako. Pengine ni kweli huko alishavuka, lakini kwa namna ambavyo utaanza kumfanyia manyanyaso ya kihisia, anaanza kurejea kule. Kuna vitu akivisikia anaanza kuvichukulia serious kuliko ambavyo utamwambia wewe, kutokana na kwamba wewe hujajiweka kama kiongozi bora machoni pake. Nawaambia ukweli wanaume. Na hapa naweza nikawasomea Biblia kwenye kitabu cha Mhubiri hapa sura ya 11 mstari wa 6 huu unasema, asubuhi panda mbegu zako, wala jioni usizuie mkono wako, kwa maana wewe hujui ni zipi zitakazofanikiwa, kama hii au hii au zote zitafaa sawasawa. Kwa hiyo sisi wanawake mnatakiwa kupanda mbegu kwetu. Yaani kupanda mbegu ya kunielimisha mimi mke, panda kwa sababu hujui ni ipi itachipuka. Sisi wanawake tunataka kusaidiwa, kuongezwa maarifa na waume zetu. Mume wangu awe ni kiongozi ambaye nikimwangalia naona kabisa huyu ananipeleka sehemu fulani, ili na mimi nimsikilize kwa kiwango kikubwa. Kwenye hili siwezi nikawaficha wanaume. Siwezi nikawaficha, nawaambia ukweli. Sisi wanawake tunakuwaga wasikivu sana kwa wanaume wenye principle, wanaume wanayejiheshimu wao binafsi. Mimi naweza nikakwambia leo hii mimi nina ujasiri mkubwa sana wa kumheshimu mume wangu. Nina ujasiri mkubwa sana wa kumsikiliza mume wangu kutokana na yeye the way amejiweka. Mume wangu huwa hafanyi vitu vya kunidisappoint kiasi kwamba nikae nianze kumdharau kwamba naye huyu anaongea tu, kwani yeye ana ukamilifu gani? Anajitahidi sana kujiwekea mipaka kama mwanaume. Kwangu mimi mke wake, anatengeneza mazingira mazuri ya mimi kuona niko na mwanaume ambaye natakiwa kumheshimu na kumsikiliza. Nawaambia ukweli kabisa, wanaume, ukioa mwanamke mwenye akili, mwanamke anayejitambua, hujamaliza. Nakwambia kwa sababu nina ushuhuda. Mimi nilishawahi zamani, mume wangu anaponiona nilikuwa tu ni mtu mzuri, lakini katikati pale makundi ya marafiki, sijui nini, mambo mengi. Mambo mengi, mume anaanza kuhangaika na wewe, mke wangu, hebu acha marafiki, hebu acha hiki.
Unaanza kuona kama mume wangu ananilimiti sana, mume wangu huyu sijui nini. Lakini kuna vitu nilikuja kujifunza mimi mwenyewe, lakini kutokana na nini? Na mbegu ambayo mume wangu alikuwa anaipanda kwangu kila siku. Mume wangu alikuwa hanikati tamaa kuongea na mimi, alikuwa anakaa hata zaidi ya saa zima ananielimisha. Mume wangu ni mtu ambaye anaweza kamaliza masaa mawili amekaa na mimi ananielimisha. Tena sio kwa ukali, kunielimisha nielewe. Hatumii hata nguvu kwamba sijui aanze kunipiga, sijui aanze kunitishia, no. Anaongea akiwa na akili zake nomo kabisa, akiwa hana hasira, akiwa hana jazba yoyote, ametulia. Mke wangu maisha hayaendi hivi, maisha yanaenda hivi. Mke wangu unachoona hiki hakiko hivi, maisha sio hivi, maisha yako hivi. Ndio sababu mimi nimetokea kusikilizana naye sana, kwa sababu yani mtu anakaa na kuelimisha sana sana sana. Kwa hiyo nawaambia wanaume, kaeni na wake zenu, muendelee kuwaelimisha. Kama hivi mnavyoona kwenye jamii mambo ni mengi. Naweza kuwa mwanamke ninayejitambua vizuri, mwenye akili zangu timamu, lakini ile mbegu itakayopandwa ndani yangu itaanza kuota kama wewe mwanaume hautotokea kwangu ukang'oa ile mbegu mbaya. Nakwambia ukweli. Na ndio maana hapa kifungu kimesema yani wewe panda mbegu kwa sababu hujui ipi itakuwa sawa sawa, kama ni hii au hii, hujui. Panda mbegu kwa mke wako na ujitahidi kuwa unakaa na mke wako, kwa sababu kama kuna vitu vibaya mke wako amevisikiliza, maana yake ni mbegu. Wewe unapokaa na mke wako kwanza kuongea naye, kumuelimisha, umesikia mada fulani, unakaa na mke wako unaisamalize, unafanya nini, maana yake wewe utakuwa mlinzi wa kung'oa ile mbegu mbaya ambayo labda tayari mke wako ilishaingia ndani yake. Sisi kila kitu tunachokisikia kwetu ni pando. Kwa hiyo sisi wanawake tunaweza kukaa na kitu tukiwa tunakitafsiri kwa muda mrefu sana pasipo kukitendea kazi, lakini unashangaa kesho na kesho kutwa nimeanza kukifanyia kazi kile kitu. Kwa hiyo mwanaume, usio unaishi kimya kimya tu na mke wako, unaingia, unalala, unatoka, mnajadili bills mbalimbali, mnajadili nini, unasahau kumjenga kimaisha. Wanawake tunataka kila siku kuongezwa maarifa kila siku. Na ndio maana kuna siku nilishasema, Mungu aliposema sisi wanawake ni wadhaifu, hakumaanisha sisi hatuna akili, ila alimaanisha nyinyi wanaume muwe watu wa kutuongeza sisi akili, mtuongeze maarifa. Naomba nikwambie kitu mwanaume, kitu chochote ambacho mke wako anakisikiliza ni mbegu. Kwa hiyo kaa ukijua kwamba itaota tu ndani yake. Kwa hiyo hata mahali ambapo mke wako unampeleka, vitu ambavyo mkeo anavisikiliza, mahali ambapo anapenda sana kusikiliza, hata kama ni kwenye peji za mitandao, zile mbegu anazozisikiliza zinaota kwake. Na kwa sababu wewe mwanaume ukaagi ukaongea na mke wako, zinaendelea kuota nyingine na nyingine, kwa sababu wewe hupati muda wa kusamalize ukang'oa zile mbegu mbaya ambazo tayari zimeshapandwa kwa mkeo. Sisi wanawake hatuachagi kufanyia kazi jambo tulilolisikia. Yaani mimi naweza nikajivuta taratibu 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 nikaja kukifanyia kazi kile kitu. Kwa mimi nawaambia tu ukweli, sisi wanawake tunahitaji msaada mkubwa sana wa kuongezwa maarifa na nyinyi waume zetu. Sio kila mwanamke yuko stable, na ninakwambia asilimia kubwa ya wanaume waliolia walikuwa na wanawake wazuri, tena wanaojitambua vizuri kabisa. Lakini hata yeye ukimuuliza mke wako alibadilikeje akafika hapo, hata yeye haelewi. Yuko kwenye surprise, anashangaa kwa sababu hakuwahi kutarajia kama mke wake atarudi huko. Mume alishamtoa mke wake kwenye hizo level, alimweka kwenye level nyingine, lakini mke alirudi kule. Sisi wanawake tunarudigi nyuma sana. Vizuri kabisa naweza nikarudi nyuma hata wewe ukashangaa. Sehemu ambayo wewe hukuwahi kuniweka kama mke wako ulishanitoa kwamba mke wangu amevuka huko, kesho utanikuta niko kule. Wanaume, waongezeeni maarifa wake zenu. Katika nyinyi wanaume mliowaoa, kuonyesha nyinyi ni viongozi bora, mtengeneze picha ya kuaminika na wake zenu. Mimi nimeshashuhudia baadhi ya wanawake, unakuta anakuja na kitu chake, unakaa na mume wake, unamsikiliza, unaanza kugundua huyu mwanamke hawezi kumwamini huyu mwanaume. Hawezi, kwa sababu mwanaume tayari kuna picha mbovu alishajijengea kwa mke. Kwa hiyo mwanaume, ili na wewe mwanamke azingatie maneno yako pia, unahitaji kujiweka kama kiongozi mzuri, uwe mume bora kwa mke wako, uwe baba bora wa familia, ujionyeshe wewe ni kiongozi bora ambaye umebeba maono ya familia, kiasi kwamba mwanamke atakuamini kwamba huyu anachokisema mara nyingi ni kwa ajili ya kunijenga mimi mwenyewe. Mimi nakaaga hata masaa mawili namsikiliza mume wangu kwa sababu najua hiki anachokiongea ni kwa sababu ya kunijenga mimi mwenyewe, sio kwa nia mbaya, kwa sababu nilishaona matunda ya vitu vingi ambavyo alikuwa akikaa akinielekeza.
Mimi mume wangu amestruggle sana sana, na mimi naweza nikasema katika mwanaume ambaye amevumilia mengi ni mume wangu. Amevumilia mengi mno, amestruggle sana sana kunielimisha. Hiki na hiki achana nacho, achana na hiki, achana na hiki. Mpaka leo hii nimetoka huko, hata yeye haamini, kwa sababu ameongea sana sana. Mfano leo hii hata mimi nikawaambia wanawake acheni kuwa na marafiki hapa, hawatonielewa. Na wengine wananiulizaga, ina maana wewe huna rafiki? Mimi naweza nikakwambia tu ukweli, mimi rafiki yangu labda ni Mungu na mume wangu, basi nimemaliza. Rafiki yangu niseme nina rafiki mwingine eti mtu wangu rafiki tu from nowhere simfahamu? No. Mimi wa marafiki zangu labda ni familia yangu tu, mume, watoto wangu, wazazi, ndugu jamaa. Naweza nikasema watu wa karibu ninao, lakini sina yule ambaye naweza nikakwambia huyu ni rafiki. Wengi nilionao ni watu wa karibu yangu, kifamilia, kiundugu, hivyo. Lakini sinaga rafiki eti yule ambaye tumekutana tu mjini, sijui nafunga safari kwenda kwake kuongea, sijui tunafunga safari, sijui tunaenda kwa nani. No, nilishajitoa huko. Na ninaishi maisha yangu ya uhuru na furaha kabisa. Sipati shida yoyote kwa kutokukaa bila rafiki. Mimi naweza nikakaa kwenye nyumba yangu, sijawahi kutoka. Yaani naweza nikakaa ndani mwangu mimi watu hata wakauliza hivi upo? Mimi naweza nikakaa nyumbani kwangu mtu akabeba ujauzito mpaka anajifungua sijawahi hata kumuona. Kabisa huwezi kuamini. Yaani kwenye mtaa ninaoishi naweza nikakaa mtu anabeba ujauzito mwezi wa kwanza mpaka mwezi wa 9 mpaka anajifungua, nakuja tu kusikia wananiambia fulani amejifungua, sijawahi kuonana naye. Na sio kwamba niko mbali nao, no. Na angalia maisha yangu, mimi nilishachagua kuwa mwenyewe. Nilichagua kuwa mwenyewe sio kwa sababu nilipenda kuwa mwenyewe. Wakati mwingine nilifundishwa na dunia maana ya kukaa mwenyewe ni nini. Mume wangu alikuwa ananielimisha sana sana sana, nilikuwa sitaki kumsikia. Lakini Mungu aliamua kunifundisha kwa vitendo. Mimi mwenyewe nilijifunza kwamba hii dunia haina huruma na mtu. Marafiki hawawezi kunihurumia wala kunipenda. Mara ya kwanza na mimi nilikuwa kama wewe, kuona kama mume wangu ananilimit sana. Mume wangu mbona simuelewi? Kwa hiyo nisiwe na marafiki. Mpaka ilikuwa inafikia wakati hata namwambia, yani mume wangu mimi amezidi. Kwa hiyo nisiwe hata na rafiki. Kwa hiyo nataka nisiwe na mtu hata kuongea naye. Kwa hiyo watu wakinisemesha nisijibu. Mume wangu alikuwa ana struggle sana kunitengeneza kwamba nataka iwe hivi, sio iwe hivyo kama unavyofikiria. Wanaume, ongeeni na wake zenu, mimi siwadanganyi. Kaeni na wake zenu, muwaelimishe kila siku. Kama hiki kitabu cha Mhubiri kinaposema hapa, sura ya 11 hapa, mstari wa 6, pandeni mbegu kwa sababu haujui ipi itakuwa nzuri, kama ni hii au hii. Hujui, we panda mbegu kwa mke wako kila siku. Sisi ndivyo tunavyotakiwa. Yaani we kama unaishi na mke wako ukiwa bubu, utashuhudia tu ndoa inavunjika kwa sababu ya kukosa mazungumzo, kwa sababu ya wewe kushindwa kumuongeza hekima mke wako. Sisi wanawake ni watu ambao tunahitaji kuongezwa kwenye kila kitu. Yaani unapoona wewe ni provider, unatakiwa kuprovide pia kuniongezea mimi maarifa. Sio kuprovide tu kunihudumia na kila kitu. Ndio maana unashuhudia wanaume wengi wanahudumia wake zao, wanafanya kila kitu na bado wake zao wanawasaliti. Sio kwamba wanawasaliti kwa sababu wanakosa nini, kwa sababu tu ya tabia zao binafsi. Kwa sababu tu ya ujinga na mbegu wanazopandikizwa huko na marafiki, watu wa karibu, vitu wanavyovisikia. Na ili usikilizwe na mke wako, na rejea tena, jitahidi sana kuwa msafi machoni pa mke wako. Jitahidi sana kumuonyesha wewe ni kiongozi mwenye hekima. Hiyo ni sababu mojawapo itakayomfanya mke akusikilize sana na kukuheshimu sana. Na ndio maana nimekuwekea mfano kwamba hata mimi ni mtu ninayemsikilizaga sana mume wangu, kwa sababu mume wangu ni mtu ambaye ametengeneza mipaka ya yeye kuheshimika yeye mwenyewe. Hajivunjiagi heshima. Mwanaume ukitaka heshima yako ivunjwe, anza kujivunjia wewe. Yaani wewe ukiwa wa kwanza kujivunjia heshima yako, hata mke wako atakuvunjia heshima, watoto wako watakuvunjia heshima, ndugu zako watakuvunjia heshima, kila mtu atakuvunjia wewe heshima. Lakini heshima ambayo mume wangu amejiwekea yeye binafsi inanisababisha mimi nimpe heshima, pia nimtengenezee heshima mpaka kwa watoto wetu, pia nimtengenezee heshima kwa ndugu zangu, nimtengenezee heshima kila mahali, kwa watu wa karibu na kila mahali. Kwa sababu ni yeye ndo amekuwa wa kwanza kujitengenezea heshima. Hajatengeneza namna ya mimi kumzungumzia yeye kwa kigugumizi. Kwa hiyo wanaume, ichukueni hiyo. Ichukueni hiyo. Kama unavyoona hata maandiko yameandika, pandeni mbegu, kwa sababu hamjui ni ipi itakayoota, kama ni hii au hii. Msichoke.
Msichoke kukaa na wake zenu mkaongea. Na dunia sasa hivi kaka zangu siwafichi. Angalieni mambo yanayoendelea. Msipopanda mbegu nyinyi kwa wake zenu, wajanja watakuja kupanda mbegu kwa wake zenu. Familia zitavunjika, ndoa zitashindwa kusimama. Mtu anapopanda mbegu kwa mke wako, hakikisha wewe unakuja kutifua tifua, unapanda mbegu yako njema. Ukimwacha mwanamke aondoke na mbegu mbaya, maana yake hiyo ndio itakayoota. Siku moja utakuja kuona matunda ya kile ambacho kilipandwa ndani ya mke wako. Lakini ukiwa mapema kabisa unaenda kuingoa ile mbegu kabla haijaota, utaprotect familia. Mwanaume, wewe ni mlinzi wa familia yako, mlinzi wa kumlinda mke wako pia. Hakikisha unamuongezea maarifa mke wako. Ukichelewa, maarifa mengine ambayo mke wako ataongezwa yatavuruga hiyo ndoa, haitobaki. Hiyo ndoa haitobaki salama, itasambaratika. Kwa hiyo nakwambia tu kweli, jiweke kama mume bora, baba bora, kiongozi bora, mbeba maono bora, ili uwe na sauti kubwa kwa mke wako na usababishe mke wako akuelewe na kukuheshimu yeye mwenyewe. Lakini kama hutaki, utataka uendelee kubeba tabia zako mbovu, muishi tu kama mnaangaliana tu, hizo mbegu ambazo mkeo anapandikizwa kila siku, siku moja zitakuja kuota. Nakwambia ukweli kabisa. Kwa hiyo wanaume, pandeni mbegu kwa wake zenu pasipo kukata tamaa, kwa sababu hamjui ni ipi itakuja kuota, hamjui ipi italeta matunda mazuri. Usiruhusu watu wabaya kupanda mbegu kwa mke wako. Hakikisha unang'oa hiyo.